Yes, mtazamaji wa Bongo TV kokote pale ulipo, karibu ndani ya Bongo TV kwa habari motomoto za kimichezo pamoja na kiburudani. Karibu tuungane sote mpaka pale itakapofikia mida hiyo itakapotamatika. Kikubwa zaidi, usiache kusubscribe katika YouTube channel hii ili mradi uweze kuwa kwanza kabisa kupata stori zote pale tu zitakapopandishwa. Kikubwa zaidi bwana ni kuhusiana na sakata la Zuchu pamoja na msanii mwenzake wa Bongo Movie Kajala Masanja. Karibu tuanze sote safari hii. Star wa kike wa mziki hapa nchini Tanzania ambaye amekuwa akifanya poa sana kwenye sanaa hii ya mziki wa Bongo Flava anayefahamika kama Zuchu ashangaza mashabiki wake wengi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufanya jambo hili hadharani. Zuchu ni star ambaye mpaka kwa sasa yupo chini ya lebo ya Wasafi na amekuwa akipambana sana katika mziki wake ambao amekuwa akiufanya na ameachia ngoma kali mara kwa mara ambazo zimekuwa zikifanya poa sana kwa sababu amekuwa akiziteka hisia za watu wengi. Hata hivyo, mrembo huyu yupo vizuri sana kwenye swala zima la utunzi na upangiliaji wa mashairi yake. Kajala Masanja ni mmoja wa mastaa wa Bongo Movie ambao kwa sasa Kajala ameachana na uigizaji na anapambana na maisha yake binafsi. Mrembo huyu mara baada ya kuachana na Harmonize amekuwa ni mtu wa kurabata sana kwa sababu amekuwa akiwasili nchini Dubai kurabata na mpaka sasa haifahamiki ni nani anayempatia pesa hizo kwa sababu hana biashara yoyote inayomuingizia mkwanja Kajala mpaka hivi sasa. Kwa upande wa Diamond Platnumz hakuna mtu bwana asiyemjua huyu bwana. Bwana huyu ni star mkubwa hapa Bongo ambaye amekuwa akiwakilisha Tanzania kipekee sana. Ukubwa wa star huyu umekuwa ukimlipa sana kwa sababu nyimbo zake zimekuwa zikivuma kwenye mataifa mbalimbali. Mwaka huu ulipoanza, star huyu alianza kuachia ngoma zake ambazo zimegusa hisia za watu wengi kwa sababu zinatia moyo watu wanaoteseka kwa namna moja ama nyingine. Nyimbo kama ya Yatapita imekuwa nyimbo bora kwa watu wengi sana kwa sababu ina ujumbe wake ndani yake na kuwatia watu nguvu wa kupambana. Ikiwa ni siku chache zimepita tangu Haji Manara amfanyie mwanaye 40, yapo matukio mengi ambayo yalitokea kwenye hafla hiyo. Moja ya tukio ni baada ya Zuchu kuonekana akiwa anamzuia Diamond kucheza muziki wa Kigoma na Kajala. Diamond alitaka kumbambia Kajala lakini Zuchu alikasirika sana na kuzuia tukio hilo lisitokee. Ikumbuke kuwa Zuchu anampenda sana Diamond na wivu ndio unaomsukuma kufanya hivyo. Huenda Zuchu akawa aliumia sana kwa sababu alikuwepo kwenye tukio hilo, alipaswa kucheza na Diamond lakini ikawa ni tofauti. Wadau mbalimbali wanasema kuwa Diamond anapaswa kufunga ndoa na Zuchu kama kweli anampenda, kwa sababu Zuchu anamkubali sana na anampenda sana, ndio maana amekuwa akimlinda kila mahali. Je, wewe mtazamaji wa Bongo TV unamjali na kumlinda mpenzi wako? Na mpenzi wako akicheza na mtu mwingine sehemu ambayo wewe upo, wewe kama wewe utachukua uamuzi gani? Kikubwa zaidi usiache kusubscribe.